Kwa majina naitwa Bwana Gambaga Bahati, ni field officer kwa maana afisa mwezeshaji kutoka shirika la Sports Development Aid, ambapo linatekeleza mradi wake wa Empowered Girls Speak Out, kwa maana ya kumwezesha mtoto wa kike kupaza sauti yake juu ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, na kuweza kumwezesha mtoto wa kike kufikia ndoto yake, hasa kuweza kusema neno hapana anapokutana na changamoto ambazo zinaweza kukwamisha ndoto yake ya kupata elimu. Leo tumekuja hapa Anabdala Secondary School tukiwa na vikundi vya jamii ngazi ya halmashauri ambavyo vinaundwa na makundi matano, kwa maana ya vijana, watu wenye ulemavu, walimu wa michezo, wanafunzi, viongozi kwa maana ya peer leaders, leader. Tuna makungwi, tuna watendaji wa kata, hali kadhalika pia tuna maafisa ambao ndio walezi wetu wakuu wa mradi toka mradi unaanza. Lengo kubwa la kufika kukutana nao ilikuwa ni pamoja na kuzungumzia namna ya mradi ambavyo umeweza kuwawezesha kufikisha ujumbe katika jamii, hasa baada ya kuwa tunawapatia semina mbalimbali na kuwapatia maarifa. Na miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza kujadiliana ni kuhusu namna gani ambavyo wao wameweza kunufaika na semina za ukatili wa kijinsia, tabia hatarishi, madawa ya kulevya pamoja na umuhimu wa michezo, na wameweza kuyatumia maarifa hayo pale wanapokuwa wanarudi kule na kuweza kutoa elimu katika jamii ili kuweza kuokoa jamii, hasa katika kizazi hiki ambacho kina changamoto ya ukatili wa kijinsia, na kuweza kuwasaidia watoto wa kike kuweza kufikia.
Leo tupo hapa kwa ajili ya swala zima la kupaza sauti za mtoto wa kike mashuleni. Kwa hiyo kiujumla kuna vitu vingi sana tunavyojifunza na vitu hivi vinakwenda kukusaidia kwa asilimia kubwa kwenye jamii zinazotuzunguka. Kwa mfano, mtoto wa kike saizi kwa maeneo haya ya kwetu ni ngumu kwenye upataji wa elimu. Wazazi wanamchukulia kama mtu wa pili baada ya mtoto wa kiume, lakini kumbe si kweli. Watoto wote ni sawa na watoto wote wanatakiwa wapate elimu sawa. Kwa hiyo sisi tunapotoka hapa tunaenda kuelimisha jamii, kuiambia kwamba mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu sawa kama mtoto wa kiume, na hilo linafanyika kweli. Lakini kingine tunajifunza hapa namna gani watoto saizi wanavyoharibika na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaelimishwa namna gani hawa watoto wanavyoharibika, na sisi tunakwenda kuwaelimisha hawa watoto, na jamii inabadilika kwa kiasi fulani, ili kutoka katika nyanja hizi za kutumia haya madawa ya kulevya na kuingia kwenye jamii nyingine ambayo haitumii madawa haya ya kulevya, ambayo mpaka rais wetu sasa anayakemea haya, na mpaka mbio za Mwenge za Uhuru za mwaka huu zina kauli mbiu yake ni moja, ni hiyo kuhusiana na kutokomeza madawa ya kulevya na watoto wawe katika mistari ambayo iko vizuri. Kiujumla ni hivyo tunavyojifunza na tunavifanyia kazi na jamii inabadilika.
Elimu tunayopata hapa katika shirika la SDA kwanza ni kuweza kujilinda sisi wenyewe binafsi, kwa watoto wetu, kuzitambua haki zetu na jinsi ya kuzikabili changamoto ambazo tunakumbana nazo katika jamii zetu, kwa sababu siku hizi ukiangalia kama sisi wasichana tunakumbana na changamoto nyingi katika jamii zetu. Sasa tunaweza tukapewa elimu jinsi gani tutaweza kukabiliana na changamoto hizi na kuzifikia ndoto zetu. Kwa kweli elimu hii tunavyoipewa hapa na tunapoenda kuwafikishia wenzetu tunanufaika, kwa sababu pale ambapo tunaona wanafunzi wengi wanakuwa na zile labda viashiria vya kuishia katika ndoto zao, kutotimiza ndoto zao. Kwa hiyo tunawatia moyo na tunawapa elimu na tunawatia ile hamasa ya kuendeleza katika ile misingi yao na hatimaye kuzifikia ndoto zao. Kwa kifupi, hii elimu tunayopata hapa kwetu ina faida kubwa sana, kwa sababu inatutia chachu ya kuweza kuzifikia ndoto zetu za maisha.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa sababu binafsi sikuwahi kutarajia kama ningekipata kitu kikubwa kama hichi, hususan ni elimu hizi zote, ukianzia na elimu ya kijinsia, lakini namna vijana tunavyoweza kujihusisha katika ujasiriamali pamoja na nyanja tofauti tofauti. Kikweli mimi kama kijana kuna namna pekee sana nimejifunza kwa dhati, kwa sababu sikuwa nafahamu hivi vitu, lakini kupitia hii kundi basi kuna vitu vingi pia nimejifunza na ambavyo kwa sasa hivi naendelea kunufaika navyo kupitia hii shirika letu ambalo kwa sasa ndio tunalifanyia kazi. Kwa hiyo binafsi mimi kama kijana niseme ni kitu kikubwa sana ambacho sikuwahi kukifikiria kama ningeweza kukipata.
Leo tulikuwa hapa na mradi unaotekelezwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Masasi ambao unasimamiwa na shirika la Sports Development Aid au kwa kifupi wanaitwa SDA, ambapo leo tulikuwa na kikao na kundi la hamasa jamii kwa maana ya ngazi ya halmashauri. Tumekuwa nao leo na kikao, tulikuwa na Mada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizizungumza kama vile umuhimu wa michezo, elimu jumuishi, ukatili wa kijinsia, lakini pia na stadi za maisha, ambapo leo tulikuwa na michango mbalimbali juu ya kile ambacho tulikuwa tumejifunza kwa baadhi ya vipindi vilivyopita, kwa masomo ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo ili kundi la hamasa jamii kwa ngazi ya halmashauri wamekuwa wakitoa views zao, kwa maana ya kwamba jamii kama jamii katika halmashauri ya wilaya ya Masasi imenufaika vipi na huu mradi, lakini pia tumepata mabadiliko gani katika jamii, ambapo kila mmoja katika nafasi yake ametueleza kwa upana ambao yeye ameweza kufanya na kuweza kulifikia kundi gani katika jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huu mradi ambao tulikuwa nao, na tunaendelea kusisitiza kwamba waendelee kufanya kazi na sisi halmashauri ya wilaya ya Masasi, kwa sababu tumekuwa tukiona faida nyingi katika maeneo yetu ambayo tuko nayo, kwa maana ya kwamba jamii kama jamii imekuwa ikipata elimu kupitia mradi huu, imekuwa ikijifunza vitu mbalimbali kupitia mradi huu, kama nilivyokuwa nimeongea awali kwamba kuna elimu jumuishi, kuna elimu zinazotolewa juu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Kama tunavyojua kwa sasa hivi swala la ukatili limekuwa ni kubwa sana katika jamii zetu. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kupitia huu mradi, kupitia matamasha na michezo mbalimbali ambapo tumekuwa tukifanya katika kata zetu za mradi unapotekelezwa.